Msikilizaji, tumaini letu umekuwa na mchana mwanana. Karibu sasa katika ungwe yetu nyingine ya matangazo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako jioni ya leo ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Urusi yafanya majaribio ya silaha zake za nyuklia kuandaa kulipiza kisasi iwapo itashambuliwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz wakutana kwa mazungumzo mjini Paris. Na Uganda yaongeza kasi ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola huku maambukizi na vifo vikiongezeka. Habari kamili. Moscow. Ikulu ya Kremlin imesema leo kuwa Rais Vladimir Putin alisimamia luteka za vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya nchi hiyo vilivyohusisha urushaji wa makombora ya masafa mafupi kwa kutumia meli za kivita. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema luteka hizo ni majaribio ya kile alichokiita mashambulizi makubwa ya nyuklia ambayo Moscow itayafanya katika kulipiza kisasi iwapo kutatokea shambulio la nyuklia dhidi yake. Akitoa ufafanuzi kwa Rais Putin, mkuu wa vikosi hivyo Valery Gerasimov amesema
Amiri Jeshi Mkuu, luteka hizo zinahusisha mfumo wa kombora la kimkakati la ardhini la Yars, manowari ya kubeba makombora ya nyuklia ya vikosi vya kaskazini, ndege mbili za kivita zenye mabomu ya masafa marefu ya aina ya Tu-99MS.
luteka hizo zinatokea wakati kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi kuhusu uvamizi wa Moscow nchini Ukraine. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa wanasiasa kuachana na vitisho vya matumizi ya silaha za nyuklia katika vita vya Ukraine. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amempokea leo kwa mazungumzo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ili kujaribu kuumaliza mvutano baina ya mataifa hayo mawili uliochochewa na mzozo wa nishati na masuala ya ulinzi. Macron na Scholz wamekutana mjini Paris katika dhifa ya chakula cha mchana. Msemaji wa serikali ya Ufaransa Olivier Veran amesema mkutano huo unathibitisha urafiki wa wazi ambao umewezesha mafanikio makubwa barani Ulaya katika miezi ya hivi karibuni. Chanzo cha kidiplomasia cha Ujerumani kimeeleza kuwa mkutano kati ya Macron na Scholz umekuwa wa kirafiki na wenye kujenga. Mataifa hayo mawili yamedhihirisha nia ya kuendeleza uhusiano wao ambao umekuwa ukichukuliwa kama nguzo ya Umoja wa Ulaya. Kampala. Waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng amesema leo kuwa idadi ya waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola nchini humo imeongezeka na kufikia watu 109 huku watu 30 wakiripotiwa kufariki. Aceng amesema visa 15 vya maambukizi yaliyothibitishwa yamewajumuisha pia wahudumu wa afya ambao 6 tayari wamefariki. Wakati huo huo, amesema serikali iko katika harakati za kuanzisha kituo cha ziada cha matibabu. Virusi vya Ebola vinavyosambaa nchini Uganda ni aina ya kirusi kutoka Sudan ambacho hakina chanjo iliyothibitishwa, tofauti na aina nyingine ya Ebola iliyopewa jina la Zaire ambayo ilishuhudiwa wakati wa mlipuko wa hivi karibuni katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tehran. Polisi mjini Tehran wametumia mabomu ya kutoa machozi hii leo kuwatawanya madaktari ambao walikuwa wakiandamana kufuatia maombolezo ya siku 40 ya kifo cha Mahsa Amin, msichana aliyefariki baada ya kukamatwa na polisi wa maadili kwa madai ya kukiuka kanuni za mavazi ya dini ya Kiislamu. Madaktari hao waliandamana kupinga uwepo wa vikosi vya usalama katika hospitali ambako waandamanaji walikuwa wanapokea matibabu. Maduka mengi yalifungwa nchini Iran kwa kuhofia machafuko, huku mamlaka za usalama zikifunga barabara nyingi. Awali, wanaharakati walisema kuwa vyombo vya usalama vilionya familia ya Mahsa Amin dhidi ya kufanya sherehe na kuwataka watu kutozuru kaburi la msichana huyo wa Kikurdi. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Naypyidaw. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Myanmar, Noeleen Heyzer, ametahadharisha juu ya kuongezeka kwa ghasia nchini humo na kusema mzozo huo wa kisiasa unazidisha maafa makubwa kwa wananchi. Wasiwasi huo umetolewa pia na nchi za Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN.
Heiser ameiambia kamati ya haki ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa zaidi ya watu milioni 13.2 hawana chakula cha kutosha huku wengine milioni 1.3 wakiyahama makazi yao, wakati ambapo jeshi linaendelea na operesheni ya kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwa ni pamoja na kulipua mabomu, uchomaji moto wa nyumba na majengo na hata mauaji ya raia. Kwa miongo mitano, Myanmar imekuwa imedhoofika chini ya utawala mkali wa kijeshi, hali iliyopelekea vikwazo na kutengwa kimataifa. Mwaka 2015 Aung San Suu Kyi alichaguliwa kama rais, lakini alipinduliwa na jeshi Februari mosi mwaka jana. Berlin. Ujerumani imefungua njia ya kuelekea kuhalalisha ununuzi na umiliki wa kiasi kidogo cha bangi kwa ajili ya starehe. Watu wataruhusiwa kununua kiasi kisichozidi gramu 20 na 30 za bangi kwa matumizi yao binafsi. Sheria hiyo hata hivyo itahitaji kupasishwa na Umoja wa Ulaya na Bunge la Ujerumani kabla ya kuanza kutekelezwa mnamo mwaka 2024. Hatua hiyo imezusha mjadala mkubwa katika taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya, huku wakosoaji wakiibua wasiwasi kwa afya ya umma. Waziri wa afya wa Ujerumani Karl Lauterbach amesema kulingana na rasimu hiyo, uzalishaji na usambazaji wa bangi utaruhusiwa katika mfumo ulioidhinishwa na unaodhibitiwa na serikali. Dakar. Kongamano la kimataifa kuhusu amani na usalama barani Afrika limemalizika mjini Dakar nchini Senegal, wakati ukanda wa Afrika Magharibi ukiwa na mivutano ya kisiasa inayotokana na wimbi la mapinduzi ya kijeshi lililoshuhudiwa hivi karibuni. Washiriki wa kongamano hilo walisema hali inayojiri haimaanishi kuwa Waafrika wanaipa kisogo demokrasia, bali kuna mambo mbalimbali yanayosababisha hali hiyo. Mahamadou Issoufou, rais wa zamani wa Niger, amesisitiza juu ya umuhimu wa ujenzi wa mataifa katika mchakato wa kulituliza bara hilo na kutaja kuwa changamoto ya msingi na muhimu ni changamoto ya kitaasisi. Issoufou alitoa pia wito kwa jumuiya ya kimataifa kuzisaidia nchi za ukanda wa Sahel, akisisitiza mchango wa mataifa ya magharibi katika kulivuruga eneo hilo kwa uingiliaji wao wa kijeshi nchini Libya mnamo mwaka 2011. Dhaka. Idadi ya watu waliokufa kutokana na kimbunga Sitrang nchini Bangladesh imefikia watu 28 huku mamilioni ya wengine wakisalia bila umeme. Idadi hii imeongezeka baada ya wafanyakazi wa uokoaji wa Bangladesh kuipata mili ya wafanyakazi wanne waliotoweka kwa boti. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka Bonn.